Hii ndio sababu nakufanya siku hizi unaingia sana IG live.
Sijui, yani mimi hata sijaelewa swali lako, lakini sijui kama Instagram naweza nikaingia hapa sasa hivi. Nikisi tu nina mwamko wa kuongea jambo.
Okay, leo ni miaka 10 ya Aslay na ngoma zake 100. Gigy, uko kwenye industry kwa muda mrefu, umemwona Aslay tangia anaanza mpaka sasa hivi. Kitu gani ambacho unamwambia Aslay sasa hivi?
Miaka 10 ni mingi, na hisi nimemfahamu muda mrefu kama rafiki yangu pia, so ameweza, amejitahidi. Sio wote tuna miaka 10 kwenye game, basi tu ndio wengine tumeweza kuimba juzi, tumejipata. So ni kitu kikubwa na ni kigumu na kuna milima na mabonde, so nampongeza, nampa hongera na nataka nikaenjoy mziki mzuri huko ndani.
Okay, ngoma gani ya Aslay ambayo unaikumbuka siku zote ukiisikiliza inakuliwaza?
Sio hata nyimbo peke yake, ila napenda alivyoimbaga ile mimi si size yako ya.
Ina historia yote kwenye maisha yako?
No, tu mdikipiki kwa nakaa tunakaa Temeke, tunakaa wote, that's it. Hamna kingine.
Okay. By the way, tuliona kitiza cha Tessy ambacho alichokifanya kwa ajili ya baby daddy wake Aslay na kikawa kimetrend kweli kweli. Kwa upande wako Gigy, unakizungumziaje ile love ya cooperating kati ya Tessy pamoja na Aslay?
Ni nzuri hata wakirudiana na kitu kizuri sana.
Pambe tu.
Na kwa upande wa Whozu kule tumeona kidogo mambo hayajaenda sawa, na umeingia pia leo Insta live, nilikuwa nafuatilia, ulikuwa unasema kwamba watu wanasema Whozu anakaa kwa Wema, hana sehemu ya kukaa, lakini ukawa unamtetea pia, unamwambia kwamba Whozu hata kama ikitokea akiachana wanaumia sana ni nyie wanawake, sio wanaume.
Yeah.
Hii imekaaje?
Whozu ni mshikaji wangu sana. So when I talk about him, naomba kwanza niongelee respectful. Alelewi ana kwake na wale wanapendana. Hayo ni mtazamo wako ambao unaweza kaniona mimi vyovyote. Si mbona nyinyi mnanionaga mimi chizi? Mimi she kupiga, she kufokea, mimi chizi, she kujauchi. Sinavaa mwenyewe nusu utupu. So everything is mtazamo wa mtu, wao wenyewe wanajua wanachokifanya. Alafu pia ni pambe tu. Mimi naona mimi wamepata kutrend. Mimi ningekuwa Whozu ungetoa nyimbo. Sababu ni maneno tu mtu kaongea, lakini si kama ndo anaharibu mioyo yao. I believe Wema anampenda sana Whozu. And I believe Whozu anampenda Wema.
Unahisi mpaka
Chukua hiyo.
kabisa.
Na hisi usiniulize tena masuala ya watu. Na hisi unanipandisha kichaa. Na hisi unanipanda kichwani.
Okay.
Na maisha yangu bro ya.
Lakini mpaka mama anasema vile ujue ukaona kitu.
Na hisi sio mama yangu. Na hisi ungeacha hiyo story. Na hisi ungeongelea kitu kingine. Na hisi una akili. Hujanielewa. Na hisi unataka niondoke. Sio peke yako una mic. Mimi ni mtu mzima. Na hisi usiongelee hilo swala.
Swali
Okay, leo tumemwona Aslay ameandaa jambo lake, pengine kwa Gigy Money, kwa sababu nao uko kwenye industry kwa muda mrefu, tukutegemee baada ya muda gani
Nini unategemea?
kuona na wewe umeandaa show kubwa kama hivi?
Kwa mimi nimetoka kuwafanyisha birthday juzi, hata bili sijamaliza pale Tipsy Coco nadaiwa. Niwafanyishe party ya nini? Party zenyewe nimpe mtu mic aniharibie. Aanze kuniambia nimepolepota vichoni hujakaa vizuri. Wasubiri sana na wawaza party mwakani, kila birthday party. Mimi sio kufanya party. Ah, na mpango wa EP.
Okay.
Insha Allah, lakini wewe mambo yangu nakuhusu nini?
Ambayo inatoka lini? Wewe si msanii?
Nitakupostia. That's why I have pages, honey. Yeah.
Okay.
Okay, sawa.
Gigy ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana.
Unafanana na kaka marehemu.
Yupi yote?
Mohbad, eh? Mohbad.
Somo bado yule mbongo mtangazaji.
Nani tena?
Tuendelee, lakini mambo lazima imalize.
Okay, sawa sawa. Okay, ni moja kati ya wasanii wa kike ambao unafanya vizuri na hata kwenye show unakuwa upo vizuri sana. Ni kweli kwenye hizi show za Wasafi Festival Gigy hawajafikia dili ambalo analitaka yeye, I mean pesa ambayo anaweza kulipwa yeye kama msanii.
No comments. Sidhani hata kama nimetafutwa kwa ajili ya show. Natafutwa na Wasafi na mambo mengine.
Okay.
Yeah, place yangu inajulikana.
So far pia Gigy tumeona ni msanii ambao unapewa magari sasa hivi eh. Last time tumekuona ulikuwa na ndinga yako kali. Pengine kipi siri ukiachana na ile mambo ya kwenye mandinga?
Napewa manini na nani? Baba yako au anko wako? Una kaka danga nini? Napewa na nani gari?
Tunaona?
Wewe unataka chapati? Hamna, sitaki kupewa. Nafanya kazi. Sio papa anafanya kazi.
So far sawa, investment.
Mwana elewa kwanza ni mtu wa kike. Unajua nyinyi mnaamini mtu akiwa na mali, akiwa na kitu ametumia nguvu nyingi ya mwili, maungo yake. No bro. Take it easy. Tunawaibia tu amba tabasamu kubwa, mnuno mkali moyoni. Unatumia tu akili. Vitu vipo na unaweza kupata hela bila kutumia K. I mean kukurukaka kuku.
So far wewe ni msanii pia ambaye una endorsement nyingi sana Bongo.
Yeah, nazo ya.
Yeah, kipi siri ya mafanikio yako kupata hizo endorsement?
Heshimu brandi, heshimu unachopewa, kuwa front, fanya kazi kwa wakati, kwa sababu it doesn't matter wewe ni nani, una ubize gani, kampuni inapokupa endorsement inataka kazi yake iende kama ulivyokubali kwenye hela.
Ila wengi wetu hela ikiisha bwana tunakuwa wazito kupost. So mimi siko hivyo.
Okay. Pia juzi kati nilikuwa naangalia ICU nikaona walikuwa kwa mtaani kwako wanakutafuta, Gigy uko wapi mradi tuweze kufanya kipindi.
Interview ni ya babako na wewe. Wewe una swali?
Na swali, mwisho wa mwaka sasa hivi ni mwezi wa 10, ndo ni mafanikio gani ambayo,
Sina fanikio lolote. Yaani kama una mtu unahisi anaweza kunistili hata kunioa nipe. Sina fanikio lolote, yani usiniwaze kwenye mafanikio. Sipo, I'm trying. Ndio kwanza nimenunua gari ya pili. Yaani kama unahisi ni utajiri mimi mwanzo naona bonge ukapuku. Sababu nazidi kunyimwa vikoba, nanyimwa mikopo tu ananiambia teka bondi. No, nikikopa endeleeni kunikopesha bro. No money, kiseka push.
Ni kitu gani kingine ambacho kitu ambacho mwaka huu ambacho kwenye game ya industry ya Bongo ambacho kilikuwa kina kwa kweli ni changamoto kubwa sana?
Hamna kitu chochote kaka. Sina tu mpenzi na changamoto. Nalala zangu na miemko mingi. Kuna muda naweza nikaangalia nikajua fundi gypsum alipokosea kote. There's nothing new. Hakuna maisha yangu utakaweza kuyapata kama sitaki kuyapata. So hiyo tu ni mapenzi yananisumbua kwa kipindi hiki.
Okay, so Mama Maira, leo umedondoka shilingi ngapi kuanzia juu mpaka chini?
Mengine yako settled ya. Hamna lolote, mitumba.
Wigi Jonijo,
Mitumba. Njugi mnamjua. Sasa mnashataja mwenye wigi Jonijo.
nguo, kiatu.
Oya babu. Usiwatishe watoto wadogo akashinda kujituma, mtu akaenda kudanga saizi akaenda kulala na mtu umri wa babake mdogo kisa nguo. Tumepoa, tumetumia hela. Afu hela haiongopi.
Ndio maana tufanye show za 500,000 500.
Kula chuma hicho.